Lakini uzuri ushakula chumvi nyingi babu wewe.
Sana.
Unafanya nini wewe? Unafanya nini? Unakuwa mtoto hapa. Eh, wewe. Asa unafanya nini sasa? Kuna mtoto hapo kidogo, mpige mtoto hapo.
Kwani nini?
Kidogo mgonge mtoto sasa hivi. Kidogo tu mgonge mtoto wa watu.
Nisamehe bwana.
Nikusamee nini sasa? Utakuwa unakuendesha gari, endesha gari kwa makini.
Kwanza ngoja. Nimepatwa na hasira kweli.
Hasira yako sasa ufanye sawa fujo hapa.
Hebu niangalie gari langu lilivyogongwa.
Hebu limetokeaje hili?
No, nilikuwa nimesimama pale sokoni kununua matunda ya kazi. Na nilipotoka nje nilikuta gari langu limegongwa. Na ningelimkuta mtu aliyegonga hapa, ningelimpa somo.
Hauna haja ya kufanya hivyo, haina haja ya kufanya hivyo. Gari yako itarudi kuwa mpya.
Bado majeraha yako pale pale nikiona kovu hizi hapa na mikwaruzo yote. Hebu angalia gari langu vizuri. Mimi nitafanyaje sasa?
Usijali, usiwe na sababu ya kufanya hivyo. Happy, hebu njoo mara moja.
Babu, mimi naogopa.
Usiogope, tayari gari imesimama. Njoo. Njoo. Kimbia. Happy, unakumbuka tulipokuwa tunasoma habari za watoto wa mitaani?
Ndio nakumbuka.
Bwana, wale watoto wa mitaani walienda sokoni wakaiba matunda. Bwana, basi polisi waliwakamata, wakawapiga, wakawajeruhi na kuwaumiza vibaya sana. Eti tu kwa sababu hawakusema wazazi wao wako wapi na wao wanakaa wapi.
Ndio nakumbuka, lakini inatisha. Walipelekwa gerezani lakini bado hawakuwa na tabia njema.
Kabisa. Unajua katika mkataba wa Umoja wa Mataifa wa hivi karibuni unasema hivi, kila mtoto atakayevunja sheria au atakayekosa anastahili kupewa mafunzo sahihi na yanayostahili kwa jamii. Unanielewa eh?
Ndio babu.
Kwa hiyo yale makandamizo na manyanyaso hayatakuwepo tena.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 40.
Kila mtoto avunjaye sheria anastahili kusaidiwa kwa njia sahihi na stahiki.
Kuna siku mama aliweka samaki. Nikaenda nikachukua kipande cha mnofu alivyokuja nikamwambia ukweli. Nikamwomba msamaha akanisamehe.
Kuna siku nilipewa 1000 na dada yangu, nikaambiwa nigawane na mdogo wangu 500 kwa 500. Mimi nikaenda kuchenji ile hela nikampatia 200. Baadaye nilijisikia vibaya sana, nikaamua kwenda kumwambia ukweli, naye nikamwomba msamaha naye akanisamehe na sikurudia tena.
Kuna siku nilikuwa nagombana na mwenzangu. Sasa mwenzangu tulichokuwa tunagombania, tulikuwa tunagombania daftari langu la hisabati alivyolichana. Sasa mwalimu akawa anamwambia anilipe daftari langu, na mimi nikawa namwambia nilipe daftari langu, akawa hataki. Mwishowe tu nikaona bora nimsamehe.
Kuna kipindi nilitumwa sokoni na mzazi wangu, sasa nilivyoenda sokoni nilichelewa nyumbani. Nikachelewa, nilivyochelewa mzazi alikasirika sana kwa sababu nilimchelewesha kupika, alafu pia mimi mwenyewe sikujisikia vizuri. Nikamwomba mzazi wangu msamaha, akanielewa na sidhani kama nitaweza kurudia kosa.
Asante kwa yote ulofanya. Asante sana kwa msamaha, napiga kelele kwako. Kushukuru na furaha kunisamehe.
Lakini hichi hakina cha kufanya kwa mtoto ama watoto.
Ndugu yangu, hey, inawezekana kweli? Inawezekanaje jambo hili? Unajua wewe huwezi kujua ni nani aliyefanya hili kati ya mtu mzima au mtoto, kwa sababu ulikuwa ndani. Eh? Ni vigumu sana kujua ni nani aliyefanya hili, awe mtoto au mtu mzima. Lakini ndugu yangu, kwa nini usitupilie hasira yako mbali? Unajua kila mmoja anastahili kusamehewa. Kila mmoja katika maisha yake anastahili kusamehewa. Kwa ni vizuri kutupilia hasira yako mbali. Na hii nakwambia, ukisamehe na kuhakikishia utaishi kwa furaha na mambo haya yataisha, moyo wako utasikia amani ya kutosha.
Mama yangu daima husema hasira ni hasara. Ni kama unatia chumvi kwenye jeraha, lakini unapokuja kusamehe hauwezi tena kusikia kidonda mahali pale.
Ni kweli kabisa, nakubaliana na hayo maneno. Mama yako ana busara sana sana sana.
Ndivyo. Lakini huwa ninapojitahidi kusamehe, huwa nakumbuka kosa hilo hilo tu.
Niliamka siku moja nyumbani kwangu, nilimfikiri rafiki yangu wa muda mrefu, ndipo niliweza kumtembelea. Nilichukua basikeli nikaanza safari. Samehe muhimu kwa wote, kusamehe ni kuwekwa huru. Safari ilikuwa ndefu, nilitokwa jasho. Nilipofika kwake nilikuwa nimechoka. Hapakuwa na mtu, ilibidi niulize. Nilikutana na vijana alikuwa nao. Kusamehe muhimu kwa wote, kusamehe agizo la Mungu. Nilimsalimia rafiki yangu, nilitaka mkumbatia, lakini alinicheka na kusema siyo mimi. Watoto wengine wote walinicheka, ilibidi nirudi nyumbani huku nikilia. Samehe muhimu kwa wote, samehe ni kuwekwa huru. Siku iliyofuata nilikuwa na huzuni, ghafla nilisikia nikiitwa jina langu. Alikuwa rafiki yangu, kumbe anakuja. Alilia na kusema naomba nisamehe. Samehe muhimu kwa wote, samehe agizo la Mungu. Pengine unakumbana magumu maishani, kumbuka kuna njia ya kutokea. Ukiwasamehe watu kabla ya kuombwa, Mungu atakupa maisha ya amani na furaha.
Saa ya kujaza tumbo. Eh? Saa ya kujaza tumbo. Nakumbuka nilipokuwa mtoto mdogo.
Kitu haujashika. Nimeshika. Kwanza wewe chiki anapoanguka. Chiki anapoanguka.
Wow, mjinga. Jinga wake. Cheki kajikojolea.
Amejikojolea.
Cheki. Cheki.
Wow, mjinga. Angalia.
Karibu Ruben mwanangu. Asante. Mbona unaonekana una huzuni hivi?
Vijana wachokozi katika shule wamenidumbukiza kwenye dimbwi, wetu wanasema mimi ni mtoto nimejikojolea.
Jamani, sio vizuri kusema namna hiyo. Pole sana.
Lakini ningelikuwa na uwezo ningeliwaonyesha.
Usiseme hivyo. Ni lazima kusamehe na kusahau.
Baada ya kupata jibu hapa hivi, sawa eh? Unatafuta nini? Unahusanisha vipimo, sawa? Ndio. Eh? Baada ya kuhusanisha unaandika nini? Jibu kama ilivyo. Ha! Muda imepita yani. Ni muda wa chakula, sawa eh? Ndio. Kwa hiyo mnatakiwa mkafanyaje? Mkale.
Sasa gari iko tayari.
Viko tayari?
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Pale kwenye shida za zile pale, pamerekebisha ni pako safi kabisa.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sio na wasiwasi tena.
Nataka nikalione.
Ilikuwa kama mpya. Twende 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 kaone.
Tena nikalione.
Unaona hii? Hapa kwa pako vizuri kabisa.
Wow. Sioni mkwaruzo wowote.
Eh, hamna kabisa.
Sioni mkwaruzo wowote hata kidogo.
Eh.
Nimewaamini na nimeona kazi yenu ni nzuri kabisa.
Sawa karibu.
Hongera sana kijana wangu.
Asante sana babu.
Kazi nzuri eh?
Kazi nzuri nimekubali.
Eh.
Lakini nataka nikuulize swali moja. Hivi yule kijana uliyeniambia habari zake alirudi kuja kuomba msamaha?
Ndiyo, lakini hiyo haikujalisha sana, sana kwangu, kwa sababu tayari nilikwisha amua kumsamehe hata kabla hajaniomba msamaha. Na hii nilifanya ili kuonyesha kwamba mimi ni mtu mwema sana kwake, na tulijenga na tukawa na uhusiano mzuri. Na tena kwa kufanya hivyo, tumekuwa marafiki, tumekuwa tukitembeleana na hata tumekuwa tukila chakula pamoja, na vile vile tumekuwa marafiki na kuwa kama familia hii moja.
Moja. Nimeelewa. Unajua sio vizuri kweli sasa kuwa na uchungu na hasira moyoni mwako. Na ukweli ni huu kwamba unapoendelea kubaki na hasira moyoni, utaendelea kuumia wewe peke yako na kubaki na machungu. Na mimi kitakachofanya kwanza ni sitakaa nisahau siku ya leo, kwa sababu jambo lililofanyika ni kubwa katika maisha yangu. Kwanza umeweza kunisaidia sana mambo mengi. Kwa sababu gani? Nimekuwa mpya kama gari langu lilivyokuwa jipya hata siku ya leo, na hakika sitakusahau. Na kweli nashukuru kwa kazi nzuri ulioweza kunifanyia. Nashukuru sana. Nafikiri tutaonana wakati mwingine.
Asante sana, ni furaha yetu uwe makini.
Nashukuru sana.
Sawa, asante sana.
Asante kwa gari.
Alafu mimi na katika story yenu hiyo nakumbuka kitu kimoja, nasema hivi, kwamba ukiwa na hasira moyoni mwako, moyo kama vile na kitu kitu mle moyoni hivi, unawahi kuzeeka.
Jamani, mimi naenda. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Sawa, karibu tena.
Asante sana.
Asante sana. Haya, kwaheri.
Asante sana.
Kwaheri.
Kila utakacho ufanyiwe na watu, na wewe fanya hivyo hivyo. Kila utakacho ufanyiwe na watu,
Siku.
Mathayo 6 mstari wa 14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Unajua, kusamehe ni jambo mojawapo muhimu sana katika Biblia. Katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Nirudie tena. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Unajua, Yesu alikufa msalabani ili tuweze kusamehewa mabaya yote ambayo tunayatenda. Tunahitaji kumsihi Mungu atusamehe makosa yetu. Lakini Biblia inasema tunatakiwa kuwasamehe waliotukosea. Kwa unapaswa kumsamehe mtu aliyekukosea ili na Baba yako wa mbinguni ambaye ni Mungu aweze kusamehe makosa yako. Ni furaha kubwa sana kwamba Baba yetu wa mbinguni anatusamehe wote.
Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwangu.
Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwangu.
God is so good, God is so good, God is so good, He is good to me.
God is so good, God is so good, God is so good, He is good to me.
Mulungu wawiza, Mulungu wawiza, Mulungu wawiza, wawiza kule nene.
Mulungu waweza, Mulungu waweza, Mulungu waweza, waweza kulelele.
Ngai na munyak, ngai na munyak, ngai na munyak, e munyak tenenu.
Ngai na munyak, ngai na munyak, ngai na munyak, e munyak tenanu.
Dieu est si bon, Dieu est si bon, Dieu est si bon, il est bon pour moi.
Dieu est si bon, Dieu est si bon, Dieu est si bon, qu'il est bon pour moi. God is so good, God is so good, God is so good, He is good to me. God is so good, God is so good, God is so good, He is good to me. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwangu. Mungu mwema, Mungu mwema, Mungu mwema, umwema kwangu.
Mjukuu wangu Happy,
Abeba,
ni nini unachora?
nimechora Biblia na msalaba.
Inaendana kabisa na somo la leo. Amechora Biblia na msalaba, kwamba Yesu alitusamehe makosa yetu yote kupitia pale msalabani. Mtoto, najua hapo ulipo kuna wasanii wengi ambao ni wachoraji wazuri wa picha, na tungefurahi sana kupata picha ambayo umeichora kwa somo ambalo umejifunza siku ya leo. Tafadhali sana chora picha nzuri na utume kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 72, 92 Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Haya, sasa kaibandike hii picha. Lete nikusaidie kufunga. Pokea.
Naam.
Kamsaidie pale kwenye ubao kuweka picha.
Haya.
Itapendeza hiyo.
Nakuwa nimekula sana ugali leo eh?
Tena ule wa mchana babu kapika kabisa da.
Ah?
Ule ugali wa mchana babu
Aya, sababu pika vizuri leo.
Ilikuwaje mtamu? Afu picha nzuri kama nini. Sasa bana, tuage watoto.
Sasa ngombe kitu hipi? Ambao watoto hivi na wachore nini?
Wa picha.
Sasa kuna sehemu za pamoja, mbili, sehemu nyingi bado zipo.
Wametumatuma hizi.
Mwambie bwana, waambie.
Haya. Tunahitaji picha nyingi ili kufanya sehemu hii ipendeze. Tunajua hapo mlipo kuna wasanii wengi sana.
Yaani hapo kuna wasanii kama mfano yule pale, yule mtoto yule pale, yule pale.
Yule pale.
Yule pale anajua kuchora yule pale hivi, umeona? Yule pale amekaa pale hivi, anajua kuchora vizuri. Mwambie atumie na yeye basi picha zake.
Haya. Tunaomba ututumie picha ili tuweze kupendezesha gereji yetu. Kwa sasa tunasema bye.
Bye bye. Bye bye, toto bye bye.
Bye.